Serikali imetishia kusitisha huduma za feri iwapo Wakenya wanaotumia huduma hizo wataendelea kupuuza kanuni zilizowekwa katika kudhibiti kusambaa kwa virusi vya Corona. Mshirikishi wa Pwani John Elungata amesema hayo huku akisisitiza kwamba marufuku ya kutoka nje itadumishwa. Kwa sasa taratibu mpya zimetangazwa ili kuhakikisha kwamba wanaovuka kwa miguu wamepewa kipaumbele. Kevin Mutai ana maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Baada ya ghasia zilizoshuhudiwa jana katika kivuko cha Likoni, viongozi kutoka kaunti ya Mombasa walikutana na vyombo vya usalama, mashirika ya kijamii na wadau wengine kuangazia jinsi wanaotegemea huduma za feri watafika makwao kabla ya saa 1 usiku. Na kuanzia leo abiria watapewa kipaumbele kivukoni.
Magari yatavuka kuanzia saa 8 mpaka saa 9. And then we close vehicles movement on the ferry. Tubaki tu kuvukisha wananchi.
Kama wananchi wetu wataona kwamba hawawezi kutegemea yale tunawaambia, basi tutafunga kabisa lockdown hiyo, watu wakae ng'ambo ile, wengine wakae ng'ambo hii.
Serikali ya kaunti ya Mombasa sasa inasema itawaondolea kodi za ziada wauzaji wa bidhaa sokoni ili waende Likoni na kupunguza idadi ya watu wanaovuka kwenda sokoni Kongowea. Pia wanaofanya kazi wametakiwa kumaliza shughuli zao na kuvuka mapema.
Let us use the curfew positively, ikuwe ni curfew ya kuweza kupambana na corona, isiwe ni curfew pengine wengine wataumia.
Ikiwa huna jambo lolote la kufanya, jaribu kuepuka na mambo ya kurandaranda bila mipangilio.
Dawa nzuri ya coronavirus ni kubaki nyumbani. Hakuna dawa nyingine.
Tafadhali observe the guidelines that are provided for you.
Aidha, maafisa wa usalama wametakiwa wasitumie nguvu kupita kiasi na wanaokiuka maagizo wachukuliwe hatua za kisheria.
Maskari waliowafanya yale, twataka kwanza wachukuliwe hatua. Naam. Kwenye picha wako wazi wazi wapiga watu, je, watawachwa?
Lazima serikali tuweze kushirikiana pamoja kiukamilifu, hawa watu wetu wasiweze kuumia.
Alama zimewekwa kwenye kila feri za kuwaonyesha abiria watakaposimama katika juhudi za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya Corona. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.